Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Tuelekeze kurunzi yetu moja kwa moja kule Meru ambapo bunge la kaunti ya Meru hii leo limefanya kikao cha kukusanya maoni ya umma kuhusu mswada wa kumbandua Gavana Kawira Mwangaza. Kizaazaa kilitanda bungeni huku wanaomuunga mkono Gavana Mwangaza na wanaotaka abanduliwe wakifuruga mkutano. Baadhi ya walalamishi walituma nyaraka kuwasilisha mapendekezo yao. Hayo yakijiri, mahakama ya Meru itasikiza na kutoa maagizo kwenye kesi iliyowasilishwa na Gavana Mwangaza kupinga kujadiliwa kwa hoja ya kumbandua. Gavana huyo anatarajiwa kufika bungeni hapo kesho ili aweze kujitetea. Na kwingineko ni kwamba waziri wa ulinzi Aden Duale hii leo alifanya kikao na wafanyabiashara wa jamii ya Eastleigh kujadili masuala mbalimbali yanayoikumba jamii hiyo. Kwenye kikao hicho, Duale aliahidi kufanya kazi na wafanyabiashara wa eneo hilo na kufanya kazi kwa ushirikiano mwema na serikali ya Kenya Kwanza, akiahidi mazingira bora na kufanyia kazi. Kwa upande wao, wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti Ahmed Abdullahi waliahidi kufanya kazi na serikali ya Rais Ruto kwa karibu. Hata hivyo, walitoa wito kwa rais kuingilia kati na kuzuia hatua ya tume ya utendakazi wa polisi IPOA kumwadhibu afisa wa polisi Ahmed Rashid kwa mauaji ya vijana wawili ambao walikuwa ni wahalifu, wakisema afisa huyo wa polisi aliwasaidia kuimarisha usalama eneo hilo.